Hazina mastaa na sio kubwa sana kwenye soko
Nguvu yao sio kubwa sana, ingawa Lille aliingia akiwa kama bingwa wa Ufaransa, lakini ukimwangalia timu kama Sevilla tunajua wao wamekuwa regular kwenye mashindano.
wa league, yes. Yes.
Ukija kwa upande wa Salzburg, si ndio?
Salzburg yeye kule Austria anapigaga tu ligi.
Kutoka Austria, yeye kule huwa anapiga. Ukimwangalia Wolfsburg pia kutoka nchini Ujerumani, yes, kwenye Bundesliga.
Hii ni surprise package kwenye Bundesliga mpira uliopita.
Kwa hiyo ukijaribu kutazama ni kundi ambalo ukitazama ni kama lilikuwa la timu ambazo ni average.
Yes.
Lakini inawezekana ugumu huu umekuja kwa sababu ya huo wastani wao. Kwa hiyo kuna muda mnakuta mnafana, kwa sababu kama timu inayoongoza kundi ina alama 8, wa mwisho kwenye kundi ana alama 5, tofauti ya alama 3.
Oh yeah.
Na kwa upande wa Wolfsburg naye pia ukimtazama kama atashinda game yake, kwa sababu atakuwa anacheza dhidi ya Lille, ndio
Yep.
Yes.
ambaye ndio kinara, maana yake anakuwa na uwezo wa kufika kwenye hizo points. Sawa bwana.
Ndio.
Kwa hiyo ukijaribu kutazama inawezekana status ya hizi timu kulingana kwake ndio kumesababisha ugumu, na ndio maana mwanzo kuna reference wakati tunazungumza kuhusiana na haya makundi. Kundi la Manchester United ni moja kati ya kundi ambalo lilikuwa linatazama kwamba linaweza likawa kundi gumu, kwa sababu performance ambayo Manchester United walikuwa wamekwisha ionyesha, ubora na kitu ambacho wamekifanya Atalanta kwa misimu takriban mitatu, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini bado kwa ukimwangalia Villarreal, kwa hiyo kuna ugumu fulani ambao ulionekana kwamba inawezekana hawa watatu kwenye kundi lile la Manchester United wakatengeneza ugumu kwa sababu level of performance yao ilikuwa haipishani sana.
Sana.
Of course United amekwisha kwenda, lakini tumeona ugumu ambao ulikuwepo kwenye hili kundi kwa sababu ya performance zao.
Yeah, how staggering it was, yes.
Tulikuwa tunaamini kabisa kwamba kuna eneo ambalo watalingana, na ndio jambo ambalo lilitokea. Kwa hiyo inawezekana hata hili kundi G, kundi ambalo bado halijatoa timu mpaka saizi, hiyo ikawa ni moja kati ya sababu.
No.
Hizo ni timu nne hizo. Nikupe group ambalo timu tatu zinagombania nafasi moja.
Ndio.
Hili ni group B ambalo tuliaminishwa hili ndio lilipaswa liwe kundi la kifo.
Hata wewe uliamini.
Hata mimi niliamini.
Ehe.
Ila majogoo wa jiji wakapiga wote. Kwa hiyo hawakuwa tena, sio walipiga tu, wakapiga wakarudia, wakapiga wakarudia.
Wakapiga tena.
Yes.
Walipigwa wakapigwa tena.
Yeah.
Ehe.
FC Porto, AC Milan na Atletico de Madrid.
Do.
Nilivyozungumzia Atletico de Madrid nimeiona kwenye start hapa kwenye standing, wao wanashika nafasi ya 4 na wana pointi 4.
Yaani kama ulivyowataja ndivyo walivyo.
Do.
Lakini kwa taarifa nyingine ni kwamba kwa pale La Liga, ukiachana na kwamba EPL wote wamefuzu kwenye UEFA Champions League, kwenye La Liga ni Real Madrid pekee aliyefuzu mpaka hivi sasa.
Haijahakikisha nafasi mpaka.